Iliendelea.
Nini sasa?
Unajua kenye iliendelea, si ndio?
Yangu ya sasa.
Si ndio? Unajua kenye iliendelea, si ndio?
Hawa watu wasipige urafiki bro.
Eh? Hii mambo sasa wewe.
Ongea.
Wewe sasa. Wewe. Wewe nini wewe?
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia manze kichwa. Sikia nimepigiwa kelele, nimechoka and we have been here waiting the husband of Sema tu Esther. Of Esther here, mambo inaendelea tu kuchemka. Tangu tuingie hapa manze, kazi ni ngumu. And I think this is the time that tumepigiwa simu tukaambiwa ako kwa gate anafika. Bro, ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul.
Mr. Paul, karibu.
Yes, asante.
Yeah, nimekusalimia tena sababu sitaki kusahau jina yako. I think bwanako nimesikia anakuja. Haingii. Nimesikia anakuja, tusikize yeye naye anasema nini, tunajua tu yeye ni kupingana atapingana ama sijui hata. Mwambie aingie.
Karibu.
Ingia tukuja karibu, acha kuhepa. Acha kuogopa. Ingia tukae pale. Your seat is there. Kiti safi. Ndugu yangu, uliniona mahali, si ndio?
Sasa hizi ni maneno gani hapa tena sasa
Nataka tuseme maneno.
Eh?
Nataka tuongee hii maneno. Ni nini wewe?
Tunaongea maneno gani? Kwani kuna kitu ilikuwa tunaongelea hapa?
Eh? Eh, nataka tuongee.
Bro, before tuendelee, ngoja kwanza. Sasa hiyo mtaongea mkiwa peke yenu. Ndugu yako, habari yako? Ulisema anaitwa nani bwana?
Hii kazi mnashinda mkitusumbua hapa nayo bwana.
James. Bro, ningependa kuuliza huyu ni nani kwako? Unamjua?
Huyu ni jirani yangu.
Jirani yako. Jirani yake? Sasa I think mnaweza ongeleshana jirani kwa jirani. This is the thing wewe ndio ulikuwa unamtaka.
Ni nini sasa tumekuja kuongelea hapa hivi?
Sasa mimi nataka kujua kitu moja.
Nataka tuongelee.
Wewe ndio mwanaume unafuata bibi yangu na wewe ni rafiki yangu.
Sasa hizo ni mambo. Nakwambia hizo zilikuwa tu mambo za ukora.
Eh, niliwakuta kwa mto wakiwa wawili.
Eh? Hiyo ilikuwa mambo ya ukora.
Huyu na huyu niliwakuta kwa mto wakiwa wawili.
Mimi sikuwa na hizo shughuli. Sasa hizo maneno ndio umeleta mpaka unataka kuharibu.
Eh, wewe na wewe niliwakuta nyinyi wawili mlikuwa mnafanya nini na yeye?
Eh, mama nyamaza. Ni bwana anasema ukweli. Si umesikia tulikuwa naye wapi? Umesikia akiongea?
Mlikuwa mnafanya nini na yeye kwa mto?
Tulikuwa naye wapi?
Mlikuwa na yeye
Tulimaliza hii story.
Nyamazeni, nyamazeni.
niliwaona nyinyi wawili.
Sasa ulete bwanako, ulete mtu wa media,
Huyu na huyu walikuwa wawili, walikuwa wanafanya
Wewe nyamaza.
ulete bwanangu akuja hapa.
Ulikuwa unafanya nini kwa mto?
Umesikia bwanako anasema kuna mahali tulikuwa na yeye.
Ulikuwa unafanya nini
Tunafaa kufanya kazi ya
Nyinyi mmeshinda mkiongea.
Ukora mkora.
Nataka kusikia kutoka kwa huyu mwanaume.
Eh, kwa huyu mzee.
Wacha huyu mwanaume ongee.
Haya, nyamaza sasa, ni mimi
Walikuwa wawili.
Yeah.
naongea.
Mm.
Bro, tuelezee what happened.
Mimi hizo story hata sitaki kushinda nikizirudia. Kenye mnafikiria sio ndio ilikuwa inaendelea. Mimi nilikuwa shughuli zangu kwa mto. Huu nilimpata na yeye akifua. Sasa mimi hapo nahusika naje na hizi maneno mnatuletea?
Hata nashindwa mwenye alipiga picha ni nani? Juu alikuwa na mimi hata sikuwa na yeye.
Ulimpata na unamjua. Si unamjua, si unajua ni bibi yangu.
Nikuuliza, ulimkuta kwa mto akifua?
Sasa kwani jirani yangu nashindwa kumsaidia?
Ulikuwa umetoa nguo za nini? Mlikuwa mnaogelea na yeye mkifanya nini?
Sasa
Alikuwa uchi. Wewe ulikuwa uchi.
Eh? Eh, ulikuwa umetoa nguo na wewe ulikuwa umetoa nguo.
hii tabia ijaanza leo.
Mimi nilikuwa kwa raha zangu na
Eh.
Hii tabia ijaanza leo.
tena nilikuwa kwa raha zangu.
Usikubali hawa wanawake watuharibie urafiki.
Hey.
Nakwambia
Mimi
Tumekuwa
nataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli leo.
Kadogo nyamaza.
mkifanya nini bila nguo?
Kama usiharibie kwangu wewe.
Nakwambia mlikuwa mnafanya nini na yeye?
Kadogo nyamaza.
Nataka kujua ukweli. Ukweli ya maneno nataka kujua leo.
Mlikuwa mnafanya nini bila nguo?
Hiyo video nimeona. Nataka kujua kama ni ukweli.
Nyamaza. Wacha hao waongeleshane.
Mimi nilikuwa nimetoa nguo, si nilikuwa nimevaa nguo, si nilikuwa nimevaa vest na kinyasa. Hizo si ni nguo.
Hiyo maji mlikuwa mnarushiana ni ya nini?
Mlikuwa hamna nguo.
Hiyo maji iko wapi simu yako?
Usikubali mambo za hapa.
Iko wapi simu yako?
Hawa watu wanakuenjoy hapo, usikubali mambo zao.
Simu yako iko wapi?
Bwana wewe nisikize bwana. Wewe tumekuwa tukiokoleana bwana.
Simu yako iko wapi? Hiyo ni mara ngapi nimekuuliza simu yako?
Hawa watu wanataka kuenjoy.
Kumaanisha unajua kenye iliendelea.
Nini sasa?
Unajua kenye iliendelea, si ndio?
Yangu ya sasa.
Si ndio? Unajua kenye iliendelea, si ndio?
Hawa watu wasipige urafiki bro.
Eh? Hii mambo acha tumalize kama wanaume. Hii mambo acha tumalize kama wanaume, si ndio? Eh? Eh? Si wewe ndio mwanaume unabishana wewe, eh?
Hivyo wako.
Nilienda Russia ndio ilikuwa ni hapa.
Eh,
Bro, gani?
Eh?
Ah, sikiza. Bro, tuongeleshane.
Hii maneno tunamaliza leo.
Ndugu yangu, tuongeleshane. Sikiza. Mara mwaka ako wapi?
Alikuwa amepotea.
Director ameenda aje?
Haiya.
Unaona sasa? Hii mambo ni kweli. Hii mambo ni kweli. Hii mambo iko kweli.
Nakwambia
Mbona amepotea? Mbona amepotea? Wachana na wanawake, kuja kwa wanaume.
Nakwambia hii story ni porojo za watu.
Lakini sasa mbona bibi yangu amepotea kwenye umekuja?
Huyu ni bibi yako, mimi
Nitajua aje? Nitajua aje hii mambo ni uongo?
bibi yako, mimi nitajuaje bro?
Eh? Nitajua aje ni uongo?
Eh?
Wewe unafaa kidevu wewe. Wewe unafaa kidevu, si ndio? Wewe unafaa kidevu. Eh? Wewe sasa leo
Wanataka kuchukua shida tumekuwa nayo.
sasa hiyo shida wacha iishe. Wacha iishe wewe.
Kupigana bro haisaidii hapa. Kitu inasaidia hapa ni kuongelesha.
Nini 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 unakuwa furaha yenu?
Sikiza, bro sikiza. Mtapigana muumizane bure. Bro tumekuwa kule. Haya mbona huyo ametoroka?
Sasa mimi nitajua.
Mbona
Unajua nilitoa ng'ombe ngapi juu ya bibi yangu?
Kwa nini?
ametoroka?
Unajua nilitoa ng'ombe ngapi?
Mimi nitajuaje bana? Stori zako na wife wako mimi siwezi jua.
Sasa wife wangu amekuona akapotea.
Mbona amehepa?
Hiyo inakwambia nini wewe?
Mimi nitajuaje?
Wewe si uko na akili, hiyo inakwambia nini?
Mimi nitajuaje? Wewe uliniita hapo kuja kuleta.
Wewe ndio hawa ndio wale wanaume wanaharibu boma.
Ongea
Mimi naharibu boma gani?
Sasa wewe sasa sijui tufanyiane nini wewe.
Na bana.
Eh? Najua hadi wewe nikiduka wewe.
Check.
Wewe eh?
Hizi ndio kazi zenye bro cheki wa.
Ja. Huyu jamaa nimfanye nini?
Bro, kaa tuongeleshe.
Eh?
Sasa ni kukaa chini. Mtaumizania hapo mwanze kusema kaa chini nani?
Wewe. Hii ndio furaha yako? Eh? Hii ndio furaha yako?
Kaa chini.
Eh?
Kaa chini. Tafadhali
Yaani naenda kutafuta pesa, natafutia watu kama hawa.
sikiza. Hapa hakuna kupigana sasa. Nataka sikiza ndugu yangu.
Eh?
Ongea ukweli tumalize hii mambo.
Ni ukweli gani naongea?
Bro.
Hakuna ukweli niko nayo zaidi ya kile mnasema.
Video ziko hapa ni za uongo, si ndio?
Video gani tena?
Video ziko hapa kwa hizi simu ni za uongo. Hatujawapata leo kwa mtu.
Mimi nilikuwa kwa mtu sikatai, lakini mimi si vitu zenye mnasema mimi sikuwa nazifanya.
Haya, toa simu yako tuangalie text.
Simu yangu imeisha moto.
Toa chat, tuko kwa ofisi na kuna leta simu tuangalie text.
Unasikia? Simu inaisha moto wakati tunaenda kujua ukweli.
Leta simu tuangalie text.
Simu yangu imeharibika hata.
Hii ndio maneno watu wanafanyaga wakiwa na uongo. Hii ya kusema simu imezima.
Yaani Paul, hiyo miaka yote tumekaa nayo unaweza nifikiria tu mimi
Sasa bibi yangu amekuona akapotea kwa nini? Kama ni uongo.
mbona nitajuaje?
Kama sio kweli
Kama ni uongo, mbona amepotea?
Paul, hizo miaka zote tumeheshimiana bana, unaweza nifikiria
Sasa wewe ndio umeharibu heshima.
mimi niharibu heshima ya nini?
Unapata bibi yangu kwa mto, unatoa nguo pia wewe.
Usifuate mambo ya huyu. Huyu anakuwa tu hivyo, ako always insecure.
wapi huyo?
Leo ameniomba pesa ati anaenda ushago. Kumbe anaenda kutafutana na hawa watu ati wakuje ati wanipate ati niki.
Sasa wewe wacha kuondoa lawama kwako. Bibi yangu unamuona kwa mto na bado unaingia.
Niambia niende ushago.
Sasa kwani sasa ni jirani unaweza nifikiria vibaya?
Sasa mimi sitaki kujua. Wewe kwanza wewe ulikuwa na kinyasa. Wewe hata hukuwa na suti, ati uniambie ati ulikuwa umekunja suti.
Bibi alikuwa na
Wewe ulikuwa na kinyasa.
Swali lingine, kwani wanaenda kwa mtu wa Masaseni?
Eh. Eh.
Swali la pili, hizo kwa video hata
Eh. Hata tukiangalia hizo simu vizuri.
hizi video wanamwagiliana maji, hizi video wanamwagiliana.
Hata tukiangalia hiyo simu vizuri, lazima ikuwa walipigiana simu.
Sikiza, kuna text ilikuwa imetext, wametext. Hao watu kuna siku tena wamai kula pia.
Hizi mambo wacha kusikiza hizi mambo zao.
Mimi nataka kusikia huyu. Wewe kwanza wewe usiongee.
Kuna ni kama tena kuna text zenye ulikuwa umetumia madam, tupatane penye tunapatananga. Sizo text zilipatikana kwa penye wakati huyo director wangu Jay penye alikuwa anasoma, zilikuwa hivyo.
Alete
Hiyo ndio tabia mnafanya.
Toa simu we confirm for you.
toa simu.
Alafu mnataka heshima bado.
Toa simu.
Wewe kwa nini nisikugonge?
Simu yangu imeharibika. Hakuna cha kugongana. Wewe wacha kufuata mambo za watu.
Hawa watu ndio wamefanya nijue.
Unaelewa?
Kwa hivyo hawa watu ndio nafuata.
Sasa wewe Paul,
Hivyo venye wananiambia ndio nimekuja kujua ukweli.
tumeishi na wewe miaka ngapi?
Ningejua aje? Kama hawangeniambia ningejua aje mlikuwa kwa mto?
Umesema unaitwa Paul.
Mimi naitwa Paul.
Umaishi kwa hao watu, huyu mtu na bibi yake?
Mimi hata sijaikuwa na akili mbaya kwa sababu napenda
Tunaona wasiwasi ya huyu, wasiwasi ya
Sio
kuaminiana.
huyu.
yangu juu.
Lakini huyu mtu amefanya nikose hata kuamini sasa.
Haya, wewe ulianza haya swali.
Wasiwasi ni ya huyu, huyu ndio ako na wasiwasi.
Wewe ulianza kuwashuku lini?
Mimi nilianza kitambo sana.
Si unaona?
Na nikaambiwa na mtu amepatikana, nikasema best yangu hawezi nifanyia hivyo. Sasa mahali walikutwa nilipigiwa simu, nilitoka mahali nilikuwa.
Ukakuja ndio ukakuita.
Na nikawapigia simu ndio nisiende peke yangu waseme ni mliona.
Unasikia? Unasikia tabia? Hiyo ndio tabia mnafanya na mabibi wenyewe.
Mlijionea Ama mkujionea?
Tulijionea.
Ni mbuzi ngapi nimelipa?
Bro,
Wewe unajua nimelipa mbuzi ngapi?
Sasa nitasema ukweli gani? Unajua kama mlitupata in the act.
Utanimalizia hiyo deni nimebakisha?
Kama hawakunipata in the act.
bro tulikupata
There was nothing.
Wacha nikuambie, hiyo kutoa kinyasa na kubaki na vest, hiyo ni tosha.
aya na kupikia bibi yako maji. Ana dunia alikuwa na leso.
Ni kama ni msichana mwingine umepata na ni bibi ya mtu na unajua hadi huyo mtu.
Usikubali mambo ya watu.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kwanza ndio siwezi kubali mambo yako. Ah, watu wameniambia ukweli. Ningejua aje? Wewe ungekuja kuniambia mlikuwa kwa mto na yeye.
Angalia kama tabia zako.
Unaona? Unaona hii tabia? Hii ndio nilikuwa nakwambia.
Wewe umependaga tu kelele moshe.
Hii ndio tabia nilikuwa nakwambia.
Tina, hakuna plot ndani niishi na amani.
Sio mshahara, nilikuona na nilikupata. Sio mshahara.
Sasa wewe, sasa wewe, nini wewe?
Ongea.
Ako wapi huyu?
Ameepa.
Amepotea? Hii ni mambo gani?
Jamaa ameenda. Mlango ya paa ifungwe. Kidogo afunge mlango.
Mimi nitaua hawa watu mimi. Mimi nakwambia. Siwezi toa hizo ng'ombe zote bure.
Ametoka mbio.
Amepotea, amejua kenye nitamfanya. Na hata sikuwa nimetoa shati, ningetoa shati angeamka.
Bro, nikuulize, bibi yako anakuwa na hizi tabia?
Mimi bibi yangu, mimi namjua akiwa ule anatoka akienda tu kanisani na duka. Hakuna mahali kwingine anaenda.
Sasa jamaa mwenye ametoroka ameenda wapi?
Sasa huyo jamaa ameenda wapatane na yeye tena. Hiyo ndio kazi wanafanya. Hata labda walipigiana simu. Hii mambo hata unaweza pata hii kwanza leo.
Sio kwanza leo.
Wewe umekuwa ukishuku bwana yako.
Hebu wewe tuelezee hivi.
Nimekuwa nikimshuku. Lakini sikuwa naamini hata mimi anaweza enda.
Sasa wewe uko na uamuzi gani from here? Ni nini unafikiria after bwanaka amepatikana kwa hii mambo?
Niambie juu sasa hata mimi
Utarudi kwa nyumba kuishi na yeye ama mtakaa chini mambo mtengeneze ama unataka aje?
Mi sioni kama kuna kitu tutatengeneza na yeye. Juu hakuna kitu tumeongelelea na wametoroka. Kwa hivyo ni mambo za ukweli. Mimi hakuna kitu tunaweza ongelelea na yeye.
Ndugu yangu, wewe uko na kitu ya kusema?
Mimi sasa mahali tumebakisha, uwe mwanaume analala ndani. Kwa sababu ya kukaa na bibia wenyewe na kukosa kusema na kujifanya hata akifika hapa anataka kurusha ngumi, wacha alale ndani. Nitamtumania. Na huyo bibi yangu atapata rangi. Wote, hakuna mmoja hata mmoja ndabakisha. Bibi yangu atakula makofi pia yeye.
Bro, huyu bibi yako mko na watoto naye?
Hiyo ni tabia mbaya sana. Tuko nao wawili, kijana na msichana.
Wangapi? Okay, mumekaa naye kwa muda.
Muda mrefu.
Hiyo plot mumekaa muda upi hiyo plot?
Sisi tumekaa miaka 3 hapo.
Miaka 3. Nyinyi mmekaa muda upi?
Miaka 4.
Miaka nyinyi ndio mlitangulia kwa hiyo plot.
Sisi ndio tuliwapata.
Kando na hiyo mlikuwa mmejuania tu kwa hiyo plot ama mlijuana nje before?
Mimi huyu mzee wake nimemjua kutoka mwanzo, hata kabla hatujakuja huko. Sasa nilikuja nikapata haya, nimekuja kwa kina rafiki yangu. Nikapenda hiyo nyumba zaidi juu hata rafiki yangu anaishi huko.
Anaishi huko.
Sasa unaona, kumbe ilikuwa nifanyie madharau.
Anakuita, kumbe anaita ni bibi yake analeta karibu.
Kumbe ni bibi yangu anaita, si mimi. Unaona hiyo tabia? Tabia mbaya sana. Na bado hatujamalizana. Wacha tutapatana na yeye.
Pia mimi nimefeel hiyo kitu, it's like mbona wametoroka?
Kama ni wewe ungefanya nini?
Ni kitu ya ukweli.
Alafu yenye bibi yake anajichocha venye wewe, oh my man is oh sijui what. I don't know.
Mbona amepotea? Hivyo anajichocha, mbona amepotea?
Amepotea juu ni kitu ya ukweli.
Kama alikuwa anasema ukweli angepotea?
Mbona angetoroka?
Alafu
We.
sasa hii mambo mmefanya vizuri kuniambia. Singewahi jua.
Maybe kuna kitu nataka kuongea pale kwa kamera tukimalizia uongee, maybe upe bwanako message pale kwa kamera, unaweza mwambia nini? Shika hivyo ongea naye.
Mi naweza mwambia hakuna kitu tunaweza ongelelea na yeye. Juu sasa hivyo amefanya na amekataa tuongee hapa, sijui kama huko nje anaweza niita tuongee na yeye. Nimempee time.
Umepea time akae ajifikirie. Unaenda kwenu ama unampea time ukiwa kwako?
Naenda kwetu. Sitaenda kwake.
Uendi kwake na watoto?
Watoto nitabeba.
Utabeba watoto, mwanamke achangi watoto, si ndio?
Okay, huenda ndugu yangu pia uko na kitu cha kuongea kwa kamera pale tukimalizia, sipendi kufungia mtu nje.
Mimi yangu ni mbaya kwa sababu huyo mwanaume ajue venye tutaishi na yeye. Na bibi yangu pia. Hii ni mwanzo. Zile makofi atakula leo sitaongea sana.
Utaongea sana.
Mwanaume ni vitendo.
Sawa, my people. Kazi mnasemanga ni rahisi, kazi ngumu. Anyway, my people, kazi ni kazi na kila kazi kuchoka. Na ukichoka, ukilala kama umechoka na umechoka kwa kitu yenye inaweza kupea kitu kwa meza, hapo ndo tunasemanga umekuwa kazi. Na ni vizuri kulala kama umechoka ukijua kuna kitu umefanya. Mimi nimesema asanteni sana my people for those who have been subscribing to this YouTube channel, road to 200K subscribers on the main channel, alafu another one manze, tufikisheni 100,000 subscribers. Si ndio hiyo sasa, mkitupea tu mwezi mmoja tuko tumefikisha 100K and another channel 200K subscribers, we will be appreciating you and we'll be doing a great thing for you people. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.